Mbunge wa Igembe Kusini Paul Mwirigi leo asubuhi alifikishwa mahakamani huko Meru akikabiliwa na makosa ya kuwazuia polisi kufanya kazi yao na pia kumsaidia mfungwa kutoroka. Mahakama iliarifiwa kwamba hapo jana mbunge huyo aliwazuia polisi kutekeleza majukumu yao kwenye msako wa magari ambayo yanakiuka kanuni za barabara katika barabara ya Meru Mikindiri. Aidha, alimsaidia kutoroka mahabusu aliyekuwa amekamatwa na maafisa hao. Amekanusha makosa hayo na kuachiliwa kwa dhamana ya shilingi nusu milioni.
He's been charged with the offense of obstructing an officer while executing his duty, that is a police officer. Secondly, aiding the escape of a prisoner.
The hearing will be on 25th of February. The only unfortunate thing is, just like we feared, Honorable Mwirigi has been whisked away from the law court premises, and we believe they have taken him into custody incommunicado. But however, as we leave court here, we're just waiting for the cash bail receipts, and then we will go and get Honorable Mwirigi out over the charges he has been charged with. In the event, as we have had them plan and prepare, they charge him with any other offenses, we will be moving to the High Court to get prohibitory orders to stop harassment of the Member of Parliament for Igembe South.
Asitishwe na serikali na askari yeyote. Kuwekwa ndani sio tisho.